Zaburi sura ya 27 mstari wa 4, mtu akifika hapo anaweza akasoma 27 mstari wa 4, kitabu cha Zaburi. Faida za kudumu katika uwepo wa Mungu. Faida za kudumu. Ziko faida ambazo Mkristo ama mteule ama mwana wa Mungu anazipata anapokuwa amedumu katika uwepo wa Mungu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Haleluya. Anasema na niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nitazame uzuri wa Bwana, jinsi alivyo mzuri, jinsi alivyo mwema. Anasema niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari nikiwa hekaluni mwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya faida za kudumu katika uwepo wa Mungu. Daudi aliyeandika Zaburi hii ameona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana tunaona katika Zaburi hizi 75% mwandishi ni Mfalme Daudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi zingine kuna wana wa Asafu. Pake mtu asiyefaa kitu, mtu asiyefaa kudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana.
Mtu asiyefaa kudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa
Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake.
hayabadili maneno.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Ulimi wake anahakikisha kwamba amejitunza, asiwe mtu anayesingizia. Sema amen. Haleluya. Kabla ya kuongea neno, huyo mtu ni mtu anayeketi chini na kuwaza na kufikiri, kwa nini nizungumze neno hili? Haleluya. Kwa nini nitamke? Maana anataka adumu katika uwepo wake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu anayefikiri. Kabla ya kuzungumza huwa anafikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ukiwa umekaa naye mteule huyo wa Bwana, mkiwa mmeketi naye kwenye kikao, kwenye miti mnazungumza, anazungumza kwa point. Haleluya. Kwa sababu anafikiri kunena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mtu asiyesingizia kwa ulimi wake, lakini asema mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda yaliyo nini? Haki. Asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya. Hafikiri kumfanya mwenzake mabaya. Ni mtu mwenye nia njema kila wakati. Sema amen. Ndani yake anakusudia mema kwa mwenzake, kwa jirani yake, kwa rafiki yake. Maana anataka adumu katika uwepo wa Mungu. Lazima umejitenga na mambo hayo ambayo ni kusingizia, kusengenya, kuwaza mabaya juu ya jirani yako, kufikiri vibaya juu ya ndugu yako, kunia mabaya juu ya jirani yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini tunakwenda vizuri. Nafikiri unanielewa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani umemsamehe yule ambaye alikuwa unaona kabisa ni adui, labda kwa namna moja ama nyingine umemsamehe, umemkumbatia, una amani, una furaha na rafiki yako, moyoni mwako umemweka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unampenda, unamwombea, Mungu atatenda kazi na wewe. Sema amen. Mungu atajidhihirisha kwenye maisha yako. Unataka umuone Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua siku moja nikakutana na mama mmoja. Nilikutana naye akaniambia, mtumishi, nimetaabika juu ya jambo fulani. Nimepata shida ya uchumi, kila nikifanya hivi mambo hayaendi kwenye maisha yangu. Ni kwa nini mtumishi? Niombee. Hapo akaniambia, nikafika kipindi nikaamua kuingia kwenye maombi ya siku 30 ya kufunga na kuomba. Haleluya. Asema kaingia kwenye maombi, akafunga siku 30, akamaliza yale maombi. Alipomaliza maombi akakuta hata akaunti yake imefungwa. Mnasikia? Yaani anamaliza maombi ya siku 30 na akaunti imefanya nini? Imefungwa. Mambo ndio yanazidi kuwa nini? Magumu. Yanazidi kuwa mabaya. Anambia mtumishi, sasa hii ni gani? Haleluya. Alipokuja tu wakati tunaomba, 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 nikapata ufunuo. Haleluya. Nikamwambia, sikia, wala usingelazimika kuingia kwenye maombi ya siku 30. Ni kitu kidogo tu. Yaani unachohitaji unamtaka Mungu tu. So useme amen. Mungu akiwepo tu kwenye maisha yako, kila kitu kinawezekana.
Ndipo Kaini Mungu akanifunulia alikuwa na ugomvi na mke mwenzake ambaye ni wako jirani aliyeolewa na ndugu wa mume wake. Haleluya. Kumbe walikuwa na kijogo cha siku nyingi, hawakusameheana. Haleluya. Alikuwa ameshikilia hata maombi yake siku zote anapoomba ni katika uchungu, na akiingia kwenye maombi lazima tu ampige mke mwenzake. Anataka mafanikio, anataka mambo yafunguke. Nikamwambia isingekuwa una lazima ya kufunga siku 30, umejitesa. Wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye maombi kwa sababu tu hauko na Mungu, unajiumiza bure. Sio, umenisikia? Na ule kuku yako ushibe au usikilize neno likusaidie upone. Hakuna mafanikio yanaweza yakafanyika nje ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndani ya Yesu kila kitu kinawezekana. Sema amen. Nje ya Yesu haiwezekani. Mwambie mwenzako haiwezekani. Nje ya Yesu hata kama unafunga siku 40 haiwezekani. Nakwambia ukweli. Haleluya. Nje ya Yesu hata kama utafunga siku 30 haiwezekani. Ndani ya Yesu kila kitu kinawezekana. Sema amen. Yaani kwenye uwepo wake wala uwazi wala ufikiri kwamba hivi jambo fulani litatokeaje. Yaani wewe ukishawaza tu kwamba nataka kitu fulani kifanyike, utashangaa tu tayari njia zimefunguka. Kila kitu kimekaa mahali pa sawa sawa. Tuseme amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinafanikiwa. Yaani kila mtu ambaye namuona hapa ana uso wa kufanikiwa. Lakini amua kupokea hayo mafanikio ya Bwana. Sema amen. Amua kuachilia. Amua kusamehe. Haleluya. Karibisha upendo wa Mungu ndani yako ukutawale. Umpende asiyekupenda. Sema amen. Umpende asiyefanya nini? Asiyekupenda. Umpende, umtendee mema. Moyo wako usiwe na wivu. Moyo wako usiwe na usuda. Moyo wako usiwe na kitu ambacho kitamfanya Mungu akae mbali na wewe. Lazima uhakikishe kila wakati umesafisha uwanda wako, Mungu aingie. Sema amen. Lakini pia unapomruhusu yeye ndiye anayetakasa uwanda. Sema amen. Haleluya. Yaani kazi